Yaani mtu anaamka kila asubuhi kwenda kutafuta pesa, na pesa yenye anatafuta hata sio yake. Ni ya nani? Ni ya bibi na watoto. Wewe ushaisikia mwanaume akisema ati ninaenda kujitafutia? Hapana. Unaenda kutafutia bibi na watoto. Na wanaume wengi doksa zao zinararuka. Na wewe ndio unaamkanga kila asubuhi kutafutia wengine. Wanaume nyinyi nawatambua. Nawatambua walai. Na si ati ni pesa amekosa ya kununua doksa yake. Ni time yake hana. Hata saa hii kuna wanaume hawajui ni Father's Day. Wanasikia na nini? Juu hata hakuna mtu anashughulika, hata wanana na bibi zetu hawashughuliki na Happy Father's Day. Wanatuambia endeni mkakufie huko. Kwa wanasemanga wanaume wote ni maundwa. Just imagine. Na siku ya Mother's Day, hey, Happy Mother's Day kila mahali, kwa magazeti, kwa social media, kwa soko. Wanaume, God created a man in his own image. Usijisahau my friend. Hata kama unatafutia watoto na bibi, hata wewe weka at least kashea kidogo na hapo kando. Ununue kiatu na boxer na handkerchief na ikiwezekana kagari. Na kama wewe ni polisi mwenzangu, leo usishike mwanaume yoyote ati juu unaona amepiga sherehe. Wacha tujishukuru leo. In fact, ukiona mwanaume anataka kupiga sherehe, wewe kama polisi mwambie Happy Father's Day. So, Happy Father's Day. Happy Father's Day to you too, Johnte. We, hata msiambie watoto na bibi mmetoka, enda upimishe kakuota ama kanusu, kanyama, kula peke yako. Na kama mambo sio mazuri sana, chukua hiyo so, enda dezi ya mtura, itisha mtura ya 90, weka supu ya 10. Na ukikula hizo vitu useme, ujiambie Happy Father's Day. Na uambie mpaka huyo jamaa anauza mtura, Happy Father's Day to you, ni just one mtura. Happy Father's Day to you, wanaume.